Nao uwezo wa zile timu, lakini kuna nafasi kidogo tunasogea, pamoja kwamba pointi hatuna, lakini kuna sehemu tunafanyaje?
Sasa shemeji, pointi hauna nafasi unaosogea sogea kwenda wapi?
Sigu Gwe huyo yuko vizuri, hata Chama pia yuko vizuri, Kibabage bana, mpira huu bana, Hebu ngoja niangalie mechi ya pili, bado hajanishawishi.
Gwe. Kibabage. Imekuwaje? Ulichoona mechi ya kwanza?
Mimi kama na unafuu kidogo.
Wewe una unafuu kuliko Yanga?
Mimi sina kitu.
Shemeji, hebu nieleweshe hapa, sijaelewa. Wewe una
Tatu. Alikuwa anapata pointi 1. Ndio maana nakwambia hivi, unaweza ukastaki na hizo pointi zako ulizokuwa nazo, mashindano akakuishia una pointi 4. Ambayo mimi siamini katika Waarabu na Yanga ni mimi.
Shemeji, kwa Mkapa toki mtu.
Ilikuwa zamani hiyo.
Ah, ilikuwa zamani.
Ilikuwa zamani.
Ah, sawa.
Yule alikuwa anatuambia
Umeona goli lilofungwa Azam, ile goli moja ile la kwanza, umeliona?
Ah, nimeliona kwa sababu Yule mchezaji katumia
Umeliona vizuri ile. Shinda si ndo kacheza vizuri lakini.
Ah, hayo ndo maneno Pele aliyotuaminisha, maneno ya kipumbavu hayo. Ya kwamba aliyeshinda yapigwa moja tu. Alafu wana beki anainama mtu wakati anakuja kupiga kichwa. Hizi tuna shida gani bana? Ah. Ile kupenda mpira inahitaji roho ngumu.
Kwa nini?
Yaani unakaa kama upande wa shetani vile rafiki yangu. Kwanza kuna mambo mengine unavumilia Mimi kweli nazalia.
Wewe kama wewe ulivyokaa upande wa shetani.
Ali piga ua. Uweni watu fanyeni kwa uwezo kufanya. Anakuja kufuzu Dar es Salaam, anakuja kufuzu Zanzibar.
Yara huyu.
Tumemtaka. Inasikia mpaka habari zilizokuwepo kwamba mpaka hata Zanzibar kakafika.
2025 hiyo.
Usiende.
Shemeji, hem nithibitishie hapa kwamba Simba anaenda robo, Yanga haendi. Yanga ana pointi 4 leo, haendi robo, Simba ana pointi 0 anaenda robo. Nithibitishie hiyo.
Hapana, hiyo ngumu.
Niko na shemeji yangu mzee Masatu leo, kama sura ina nuru hivi. Sura ina nuru nuru hivi.
Ah, nuru ipo, nuru ipo.
Kwema lakini.
Unajua ukishajua kama matatizo yako ni nini, wala hata pressure hiyo kuwa nayo.
Shemeji, tuanze kwanza kwema.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tushafika kwenye kituo chetu cha kujidai. Tuko station tunagonga kahawa.
Ndio.
Tuko sawa sawa.
Maeneo ya kujidai.
Maeneo ya kujidai sisi.
Wakati natoka asubuhi nimemsikia mtu anasema kaambia stesheni mama akifa kwa ukimwi baba naye anakufa kwa ukimwi. Alikuwa anamaanisha nini?
Ah, si wote wagonjwa. Wote wameshaambukizana, wote wana ugonjwa. Lakini mmoja anatangulia, mmoja anachelewa kidogo kwa ajili ya kuangalia familia.
Inakuwaga hivyo?
Akitangulia, mara nyingi wanatangulia wanaume kufa. Hapo ndio anafuata mama anakaa kuangalia watoto.
Ndio alichokisema kwamba eti Yanga kakafa na nyewe mmekufa.
Ah, sasa tumeshakufa wote. Kwa hiyo ila kila mtu kafa kiaina yake. Kila mtu kafa kiaina Kila kiaina yake.
yake.
Lakini tumefanyaje?
Mmekufa.
Na anamcheka mwenzake nani?
Aliyechelewa kufa.
Ndio atamcheka. Ah, aliyechelewa kufa na kuna unafuu kwa sasa hichi kuna msimu ulishatangulia, mioyo ilishakuwa sugu kwamba kumbe kuna watu kuna kufa. Kwani kuna mtu kuna kufa. Lakini mimi ngoja ni kuna vitu ambavyo kwenye mpira najaribu kuviangalia shemeji.
Sawa.
Mimi timu inaweza ikapoteza, usinishawishi kuisema.
Sawa.
Ni aina gani mpira imecheza? Timu inacheza na nani?
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Wakati mwingine unalinganisha ligi yangu na hao tunaokutana nao, uwezo wa zile timu, lakini kuna nafasi kidogo tunasogea, pamoja kwamba point hatuna, lakini kuna sehemu tunafanyaje?
Sasa shemeji, point hauna nafasi unaosogea sogea kwenda wapi?
Ah, unajaribu kuangalia bato la aina ya uchezaji. Kwenye point sina. Na wala hata mwenzangu analinga kwamba yeye kafa na unafuu, anaweza akastaki kama simu.
Akastaki
kama simu. Kuna simu wakati mwingine staki ukipigiwa haikubali kupokea wala haikubali kukata. Sasa unaweza kubaki na pointi 4 mpaka mashindano yanaisha.
Ah, wewe unamaanisha Yanga? Kwamba wastaki kama simu.
Mimi sina chochote kweli, wanasema kwamba sufuri ni nini?
Maana yake hamna kitu.
Hamna kitu. Haina shida. Lakini mimi huenda nikafufuka nikaenda kwa sababu pale bado na mechi tatu. Naweza nikapata pointi 9. Hayo yote yanawezekana.
Mbona shemeji kama unaongea sasa vitu ambavyo sasa ndio haviwezekani. Wewe uende robo Yanga
Na bahati nzuri timu ninayoipenda iko kama kinyonga. Wakati wote inaweza kubadili rangi. Inaweza kubadili?
Inabadili rangi.
Inaweza kubadili rangi. Kwa hiyo mimi mpira na uheshimu. Lakini pia hata wewe unaweza ukalinga ukasema mimi ninaenda, usiende.
Shemeji, hem nithibitishie hapa kwamba Simba anaenda robo, Yanga haendi. Yanga ana pointi 4 leo, haendi robo, Simba ana pointi 0 anaenda robo. Nithibitishie hiyo.
Hapana, hilo ngumu. Siwezi kudhibitisha.
Ile kudhibitisha hapana.
Sasa mbona mtakuzungumza hivyo?
Hesabu bado zipo. Simba sana mechi tatu. Au kashacheza zote?
Ana mechi tatu, moja mbili hapa.
Mbili hapa.
Anakuja Esperance de Tunis, anakuja Stadi. Aliyempiga mtu kule kwake na mkewe mwenyewe.
Mimi hayo huwa siangalii, lakini ninachotaka kuangalia kama tutadhamiria.
Kama mtadhamiria.
Kama tutadhamiria.
Kwa hizo zilizopita hamjadhamiria.
Hatujadhamiria bado.
Sawa.
Kama tutadhamiria. Kweli na viongozi wetu wakasema kwamba sisi twende robo finali. Simba taenda.
Unaiona hii hapa ya wazi kabisa.
Ya wazi point 9 Simba kupata ni kitu cha kawaida. Lakini shida moja ni nani wa kuyafanya haya? Hapo ndio kwenye kazi tu pale.
Wachezaji.
Hata mtoto usimwambie kwa nini unachelewa kulala, unaweza kana unamchelewesha chakula. Unachelewa kumtandikia kitanda. Sasa wewe unapuliza dawa ya mbu kwenye chumba chake cha kulala mtoto saa 4. Sasa mtoto analala mapema?
Atalala saa 6.
Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kujaribu kutengeneza mwanae kuwa katika maisha bora. Kwa hiyo swala hili lote linatakiwa na liandaliwe na nani? Na uongozi wa klabu ya Simba.
Lakini shemeji, mimi nimeangalia Simba juzi ile. Ile Simba ya juzi.
Bora kulikuwa na unafuu kuliko mechi zote zilizocheza. Kama unaifuatilia Simba kweli.
Sema ukweli shemeji.
Pamoja Simba kapoteza, lakini tangu Simba ameanza msimu wa ligi wa 2025-26 ndio mechi aliyocheza niliyoiona mimi ya maana ni ile
Ya dhidi ya Esperance.
ya juzi. Ndio kabisa, iangalia kabisa. Kwanza angalia mistake iliyofanywa na Shomari Kapombe. Hii ni mistake ya mtu mmoja. Lakini ukiangalia kuanzia performance ya Simba imekuwa nzuri. Yaani mechi zote alizocheza Simba zote hiyo ina unafuu.
Hapa shemeji unanichanganya. Ile ambayo sisi tulikuwa Zanzibar, Simba akacheza hapa. Mlitengeneza nafasi nyingi mpaka za wazi tukaanza kulaumu wachezaji. Hii ya juzi unamlaumu nani kwenye nafasi mlizotengeneza?
Mimi siwezi kumlaumu mtu lakini Mimi pamoja kama hazikuwepo ni aina ya timu tuliyokutana nayo inachezaje?
hazikuwepo. Sasa shemeji umecheza vizuri vipi?
Nimecheza vizuri. Nimecheza vizuri sana. Nikiangalia timu ilivyo na sasa hivi yale maongezeko yaliyokuja kuongezeka, naona kuna uhai fulani umepatikana. Kuna uhai fulani umepatikana.
Chama kumo ndani.
Kuna unafuu mkubwa. Mwangalie golikipa wetu, the first time amekaa golini, lakini kuna kitu ametuonyesha kwamba anacho, baada ya muda anaweza kuwa golikipa bora zaidi. Huyo nani Gue si Gue huyo yuko vizuri, hata Chama pia yuko vizuri.
Gue. Kibabage.
Kibabage bana, mpira huu bana.
Imekuwaje?
Hebu ngoja niangalie mechi ya pili. Bado hajanishawishi.
Ulichoona mechi ya kwanza?
Lakini mechi ya kwanza kuna kitu kanionyesha anacho kidogo.
Umeanza kushawishika.
Lakini unajua kuna wakati mwingine unatakiwa upambanie ulichokuwa nacho. Kwa sababu tukitamani wachezaji wengine ambao hatuna tutapata shida.
Ndio.
Lakini ukweli hata Yanga na wakati mgumu, nikijaribu kuangalia zile hesabu zilivyokaa, mimi kama nina unafuu kidogo.
Wewe una unafuu kuliko Yanga?
Mimi sina kitu.
Shemeji, hebu nieleweshe hapa, sijaelewa. Wewe una unafuu kuliko Yanga, una 0 ya 4.
Mimi afadhali. Mimi sina kitu. Lakini wewe unaolingo una kitu, unaweza ukasimama hapo hapo na namba yako mpaka mashindano yakaisha.
Sasa shemeji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Umeona Yanga walivyocheza kule dhidi ya Al Ahly?
Yanga alicheza mpira mkubwa na pia kama tunavyozungumza ni uzoefu mdogo wa mwalimu.
Mpira mkubwa vipi amefungwa goli 2?
Nisikilize. Tena ndio maana nakwambia hivi, bora ya Simba kuliko Yanga. Alafu kuna jambo moja, ngoja nikwambie kwanza.
Sawa.
Nitarudi kwa Yanga.
Sawa.
Kuna jambo pia, jambo moja lipo najifariji mimi. Kwa sababu hao pamoja wanaosema wana pointi 2, wana pointi 4, wana pointi ngapi hao? Ukimwangalia Singida, ukimwangalia Azam, ukimwangalia Yanga. Lakini bado wana appreciate kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa nini nakosa matokeo? Yaani peke yake hilo mimi nafanyaje? Ndio nifariji. Ukitaka ujue namna hiyo, mechi Yanga na Al Ahly kapoteza kwa kukosa uzoefu. Huwezi ukacheza vizuri dakika 43 umemkamata timu kubwa namba 1 barani Afrika, alafu unakuwa na tamaa ya kutaka kufunga, kutaka kumfunga. Al Ahly wa namna hiyo hajazaliwa bado.
Mbona hawajafunguka Yanga?
Hajafunguka.
Cha kwanza.
Yanga dakika 43 wakajua game wamemaliza kwamba wao wanaweza kufanya kitu chochote. Tupandishe juu. Yapigwa moja tu. Alafu wana beki anainama mtu wakati anakuja kupiga kichwa. Hizi tuna shida gani bana? Tatizo Yaani Yanga mechi Yanga kapoteza kwa uzembe. Atakiwa abaki na nidhamu aliyoanza nayo dakika ya kwanza mpaka dakika 43. Alikuwa anapata pointi moja. Ndio maana nakwambia hivi, unaweza ukastaki na hizo pointi zako ulizokuwa nazo, mashindano akakuishia una pointi 4.
Hizo hizo.
Hizo hizo. Bora ambaye mtu hana kabisa, ana unafuu, hana chochote cha kuongea. Lakini wewe unajiaminisha kwamba utaenda. Kwa sababu nikiangalia Al Ahly piga ua, uweni watu fanyeni kwa uwezo kufanya.
Chinjeni
Anakuja kufuzu Dar es Salaam, anakuja kufuzu Zanzibar.
Shemeji,
Na akitoka pale wewe unaondoka unakwenda Morocco.
Yule kijana wa kijani na njano naye anakuja kwanza.
Hata ngoja tuangalie, lakini mimi kila nikiangalia,
Kila ukichungulia,
kila nikikaa nikifanya hesabu naona simu imestaki.
Simu imestaki.
Ai, imestaki.
Ukimaanisha Yanga haendi kokote.
Yaani haipokeleki, haifuti.
Haingizi chaji.
Chaji sina kuona, sina kuona, lakini huwezi kupokea simu wala kuikata simu ikiingia.
Maanisha kwamba ni Yanga pale walipofika ndio hapo hapo wakawa wanajua hesabu zao nne.
Yaani kila nikifanya hesabu zangu sioni sababu Al Ahly akifikaga hatua hii labda uwe watu.
Lakini shemeji, usije ukawakataa wala Ahly wenyewe wanaenda Zanzibar kule.
Wale wazoefu sana mashindano haya. Al Ahly ndio namba moja barani Afrika katika mashindano anayoyahitaji kuliko mashindano yote, na mtu anayejua thamani ya mashindano haya ni Al Ahly kuliko Yanga.
Ila kuna
Na hakuna uwanja wote katika Afrika hii Al Ahly hajaenda akakutana upinzani ambao, na ndio maana imefika tu anatembea na madumu yake, anajua chochote kinachofanyika. Anashuka na mapipa yake manne matano, anashuka na kila kitu. Na nielewa. Lakini nachotaka kueleza kwamba tunaweza tukashikia hizo nne tukawa tunazisifia tu. Kabisa.
Ila nimemwangalia yule Imamu Ashuri yule. Mbona kavuruga timu yenyewe sasa?
Ndio maisha yanavyokwenda ya timu zetu. Lakini Yanga wana timu nzuri. Hii lazima nikiri kwamba Kama Yanga wana timu nzuri, ni uzembe tu wanafanya.
nzuri ipi?
Yanga wamefanya uzembe.
Au ule uzembe?
Uzembe, uzembe, uzembe. Kwa sababu huwezi kucheza dakika, unakuwa na adabu dakika ya kwanza mpaka dakika ya 43. Kilichokupa tamaa vipi? Nini kinakupa tamaa huko ugenini? Ugenini wewe kazi yako ni kutafuta pointi moja tu.
Shemeji ile ilivyopigwa.
Kama ikitokea kushinda ushinde, lakini wewe unatafuta nini?
Shemeji ile ilipopigwa, lakini wewe ulikuwa unatarajia kama inaweza likawa goli ile.
Si ndio maana kwa
Washapiga nyingi kama zile.
Yanga walikuwa wanakaa nyuma idadi ya na tena nafikiri kuna mtu aliwaibia, walichukua mfumo wa Gamondi wa national team kwa sababu watu watatu wote beki zote za Yanga zote zimecheza na Yanga kutoka kwenye goli lao. Alikuwa na nidhamu ya hali ya juu kabisa, nidhamu ya hali ya juu kabisa. Lakini Yanga kwa kuwa ni Mswahili, baada ya kuona kwamba mimi natawala mpira na kwenda narudi, acha nifunguke. Ndio akamwambia hamna shida. Na ndio kinachotokea Zanzibar ndio hicho hicho. Wao wanakaa nyuma kwa sababu ni wepesi. Wao Al Ahly nafasi mbili, nafasi moja, nafasi mbili goli moja. Nafasi moja goli moja. Huu uhakika wanao. Watabaki golini kwao, ni wepesi, wanakimbia, watapiga ndefu, watamuulia Zanzibar.
Atauliwa Zanzibar.
Na kwambia kumfunga yule mtu ni kazi sana.
Ila Zanzibar walikwambia anakufa chuma hizi.
Wazanzibari wameniambia, wamenihakikishia kwamba Al Ahly anakufa, lakini wakati mwingine hawamjui. Vitabu wanavyotegemea kuvisoma, wale ndio mabingwa kuvisoma. Na sasa hivi wao wanasema wao wako Dar es Salaam, wenzao wako Zanzibar. Ile taarifa hizo wanazo.
Ngoja kwanza. Nani yuko Zanzibar, nani yuko Dar es Salaam?
Mwarabu yuko Zanzibar, Yanga sikashika kafika jana. Alikuwepo. Lakini wamepishana.
Mwarabu ana mechi kesho.
Wamepishana tayari, watu walishafika huko Zanzibar. Kwani lazima waje wachezaji? Wasafisha njia tayari wako Zanzibar.
Wataalamu wa kazi kwanza.
Wako Zanzibar tayari. Wataalamu wa nujumu wako Zanzibar. Wewe unasema kwamba atakuja huku utafika tayari na kupokea.
Unapokelewa wewe mwenyeji.
Sisi amefanyika juzi na nani na Berkane hapa. Hao yakufanyika hayo.
Nimeona hiyo.
Tena mpaka uwanja wanajua wao, nyinyi hamjui. Unajua hilo?
Ndio.
Kwa hiyo unapocheza na wale watu wana kitimamu wa mashindano wanayajua sana, lazima uwe na nini? Na nidhamu nao. Usije ukasema tu kwamba mimi hapa huyu atoki. Hao ni maneno ya kimpira kujaza watu uwanjani, sawa?
Kwa shemeji Esperance akija hapa anakufa. Kwa Mkapa pale ambapo hamjashinda mechi tatu mfululizo wa kimataifa. Au wapi?
Na uhakika huo, lakini si watu tutazungumza. Tutazungumza.
Ndio.
Mimi na wewe.
Ndio.
Sasa niachie siku ya leo na ya kesho,
Ukasome makablasha.
unanielewa?
Ndio.
Nitakwambia na sisi simu inastaki tena kwetu inazima kabisa, sio kustaki.
Kwamba yani
Bora staki ya kwetu itazima kabisa,
kwenu ikistaki na zero ile. Ila shemeji mechi 3.0.
imezima. Na wakati mwingine shemeji zikubali nyakati, tumekubali nyakati ni na timu kubwa za wakati mwingine zinakutwa na hali hiyo, lakini tunajaribu kuangalia ndio aina ndio nyakati iliyotukuta sisi.
Hata shemeji, yani nyie mnapoteza
Lakini je, unaonaje kama nikafuka na pointi 9?
Itakuwa balaa, historia mpya tena.
Eh?
Hiyo mpya.
Kwa sababu Simba kama nilivyokuambia ni timu ya maajabu katika bara la Afrika.
Hata hilo
Lakini ni nani anayefanya iwe na maajabu hayo?
hata
Yaani shida iliyokuwepo ni nani wa kuifanya Simba iwe na maajabu hayo ambayo inayo?
Mbona mpaka sasa hivi mchofanya maajabu? Mechi 3.0 pia maajabu.
Unaweza kupindua, na ni kweli tumeweka, ndio maisha kimpira yalivyo.
Historia mpya.
Yaani inatuumiza kwa sababu si ni jambo gani kama watoto wako wamezoea kula vizuri. Kuna mtoto wa rafiki yangu mmoja alipata ajali, baada ya kupata ajali maisha yakaenda sivyo. Watoto siku moja wamepewa chai ya rangi, watoto wote wamelia nyumba nzima. Wanasema sisi hatunywi dawa, hatunywi dawa, hatuumwi, sisi hatunywi dawa. Wanaambia chai hapana, wanafanya hivi ni dawa. Kwa sababu hajawahi kuona maishani kwao chai ya rangi. Kwa hiyo ndio maisha tukuta tu wa Simba.
Yaani chai nyeusi.
Hawajawahi wanajua ni dawa.
Wakakataa.
Wakataa wakalia sana. Unanielewa? Wakalia kwa sababu hawajawahi kuona kitu ndio kilichotukuta sisi katika Simba.
Cheusi.
Kwamba maisha yetu sasa tukuzoea. Unanielewa? Maisha sasa tukuzoea, lakini kwa kuwa ndio nyakati hatuwezi kuzikataa pia.
Ndio.
Nyakati hatuwezi kuzikataa.
Chama kakufurahisha.
Chama yuko vizuri. Katika nambari 10 katika bara la Afrika hii nikitaka kuziangalia aina ya Chama hamna. Acha tumpe mechi inayokuja. Hata pia alivyoingia. Na ndio huenda amekuja kutunusuru kufunga magoli mengi. Kwa sababu ile speed na kasi waliokuwa nayo, Esperance Tunis ilipungua. Walitufunga lile goli na wakaona wanaume wanakuja kama kukaa golini kwao. Wakaona game imefanyaje?
Kwa taarifa yako, mechi imeisha, mashabiki wa Esperance wamefanya fujo uwanjani. Hawajaridhishwa na kiwango cha timu yao.
Inawezekana nao wakawa Simba hawajui pia. Inawezekana Simba kawa hawajui pia. Alafu angalia uzembe. Yule mchezaji Simba alimtaka na jana na juzi katuadhibu. Yaani tuna point macho ya kupoint wachezaji wa maana, lakini utekelezaji wa umaliziaji unakuwa hatuna. Unanielewa?
Mlimtaka yule Diarra yule.
Tumemtaka. Inasikia mpaka habari zilizokuwepo kwamba mpaka hata Zanzibar kafika.
2025 hiyo.
Sisi tuna, yani ndio nasema kwamba wakati mwingine nyakati tuzikubali. Tusipokubali nyakati tutapata shida bure. Tunavaa sasa hivi tunaanza kunenepa kwa sababu hali tumefanyaje? Tumeikubali. Kama hali tumeikubali hatuwezi kutereka.
Sawa shemeji, waage watu, mimi niondoke.
Lakini nilikuwa natamani sana kwenda ile mechi ya Real ya Zanzibar, nilikuwa natamani sana.
Ndio.
Sababu ni mechi ambayo ina bato kubwa. So Yanga atalazimisha simu istaki avuke hapo. Mimi timu ambayo mimi siamini katika Waarabu na Yanga ni mimi.
Ngoja, yaani wewe huamini Yanga na Waarabu?
Asiamini.
Kwa nini?
Hivi mwaka jana si walikosa hapa hapa na nani yule? Pointi moja tu.
MC Alger.
MC Alger pointi moja tu. Ili waende ili waingie kwenye nini?
Kwenye robo finali. Kwa hiyo inawezekana na hapa akawa hayo.
Mimi injinia alikuwa yupo.
Alikuwepo.
Arafat alikuwa yupo.
Alikuwepo.
Si waliapa.
Ndio.
Tena kaenda na Dodoma na ndege ukodi na karudi hapa kijua kwamba inakuja kumaliza game. Kwa hiyo wala bwana si watu ambao unawachukulia kwa wepesi unaofikiria wewe. Haya mashindano wanayajua. Alafu kitu kizuri zaidi katika mwaka huu kuna hela nyingi.
Watu wanazitaka.
Msepe kaongeza hela, watu wanazitaka. Alafu pia na mashindano ya kombe ya dunia ya vilabu yanaleta mvuto mkubwa kwamba ukienda kule kuna hela nyingi zaidi kuliko huku.
Ndio.
Kwa watu kama wale, yani unapokwenda kukutana nao unawakadiria kiurahisi urahisi. Si kweli. Si kweli kwamba wale wanajua na target yao ya kwenda. Na mimi na imani Ali mechi anza kamalizia Zanzibar.
Yaani akafuzu Zanzibar tu pale.
Kwa sababu ndivyo wanakokuona kwenye urahisi zaidi, hakuna kwingine.
Yaani Al Ahly anaona kwamba kwa Yanga hapa ndo pakufuzu.
Basi kwa Berkane wanajuana na nani FAR Rabat wanajuana.
FAR Rabat tunamaanisha.
Na FAR Rabat na ana mpango wa kuchukua pointi 3 kwa nani?
Kwa Al Ahly.
Kwa Al Ahly.
Na yeye huko Waarabu ninavyowajua kwamba ni bora tubaki Waarabu tupu tunajuana kuliko Mswahili. Da. Mswahili ni mgumu kuliko Mwarabu mwenzake.
Ah, Mswahili mgumu.
Mswahili ni mgumu kuliko Mwarabu Sasa Kwa hiyo huyu anakuja huku anajua bora huku nije nimalize game yangu huku huku.
mwenzake. bora ampitishe Mwarabu. Yanga kazi anayo.
Wewe umemwona nani Mamelodi Sundowns nyumbani?
Amesuluhu.
Katabika na mtu ambaye ligi ana anatembea kama popo.
Anahangaika leo ligi hii kesho
leo ligi hii. Lakini angalia wachezaji wanapokwenda kucheza. Lakini tunazozungumza hiyo tunaosifia uongozi wao. Katoka First Denge kaja mwalimu mwingine kakuta wachezaji wale kapa performance Bado ina makali yale yale.
na bado ina makali.
Kwa sababu kwenda kutoa wewe through Mamelodi kuna wachezaji wamesajili zaidi ya bilioni 5 6. Kuna wakati mwingine lazima ujisifie, au unasemaje?
Kweli kabisa.
Ndio hata mashabiki wa Yanga wanaposema sisi tumefungwa na nani?
Ndio. Wao wamefungwa na Esperance na Jifia, wao wamefungwa
Wao tumefungwa na nani? Tulikuwa tunacheza na nani? Lakini mimi kwenye mpira kuna vitu kama ninavyokuambia naviangalia kwamba wakati mwingine nashindanisha ligi ya kwetu namba 5 na namba 1, kuna unafuu fulani tuliokuwa nao. Pamoja kwamba tunafungwa. Unanielewa? Pamoja kwa tunafungwa. Pamoja kama tunafungwa lakini kuna unafuu ambao tunauona. Ndio. Naona bana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna unafuu ambao tunaupata. Kwamba tunajaribu kushindanisha ligi yetu na timu ambazo ziko kwenye ligi bora kabisa. Mwanzoni tulikuwa tunafungwa goli 5, goli 4, tukiingia tena dakika za mwanzo za, lakini sasa hivi tumekuwa na bato ambalo la kuweza kuona kwamba kwa mfano mechi ya Yanga ukiangalia, huwezi ukainuka ukasema Yanga kashapoteza. Bado unaona kwamba Yanga anafanyaje?
Anaweza kashinda.
Anaweza kashinda akarudisha hizi goli. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo tumefanyaje? Tunasogea pamoja kwamba tunakuwa na matokeo yasiyokuwa mazuri, lakini kuna kitu tukiangalia kwenye mpira wetu, ligi yetu Inabadilika.
inabadilika.
Kwa mfano kama jana nimekwenda kuangalia mechi moja ya Azam na Nairobi. Nikaona mpira wa JKT na Prison na Prison ulikuwa ni mzuri zaidi kuliko waliocheza waliokuwa wanacheza Azam.
Wewe shemeji unasemaje?
Haukuwa na kiwango cha kafu. Mechi ya nani Azam mwingine kaangalia jana? Ni mbovu kabisa, yani Prison na JKT mechi ilikuwa ni nzuri.
Sasa ile si dabi.
Lakini tunashindanisha ule ubora wa mpira. Ukitaka kuangalia macho yako ya fly kwamba naangalia mpira wenye ushindani. Mimi niliacha kuangalia mpira wa Azam.
Uliacha.
Niliacha kuangalia. Nikahamia kwenye ligi ya kwetu. Kwa nini? Nimevutiwa na ligi ya kwetu kwa aina mpira unaocheza. Kwa hiyo Azam jana kakutana timu ambayo ina kiwango cha chini kabisa, lakini pia naye akashindwa kucheza mpira mzuri.
Wewe umeona goli lilofungwa Azam, ile goli moja ile la kwanza umeliona?
Nimeliona kwa sababu Yule mchezaji katumia akili kwamba zimepigwa touch, kama golikipa kafutika.
umeliona vizuri ile.
Lakini ulivyokuja kana akasema kwamba mimi naipiga ndefu, golikipa kashasogea ndani, goli kaliacha. Na kweli kapata bahati hiyo. Lakini kuanzia hapo mechi ikawa imeisha. Haya, mtu anakwenda kuchukua yule nani anaitwa Tambala, sio Tambala bora.
Tambala bora.
Inakwenda inapigwa, inakwenda irudi na mkuta, inapigwa bounce ile, anakuja anaiweka kifuani, anakuja anageuka nayo kwenye kamba. La pili Idimao anapiga na kwenda kugonga mwamba, golikipa kasha alale na mgonga mgongoni, Sasa ni laini, ni rahisi yale Ni nyonde nyonde, haikuwa vizuri.
chuma ndani. Nyonde nyonde.
Bora hata kidogo mechi ilikuwa nzuri ambayo nimekwenda kuiangalia, angalau ilikuwa kidogo ile ya Singida ilikuwa na ushindani ambao kidogo ulikuwepo. Lakini battle lilikuwa kati ya Petro na Stade Malien.
Bato gani mtu kafungwa? Tena nyingi tu.
Angalia ushindani, unajua sikiliza, usikimbilie kwenye magoli. Angalia aina ya watu wachezaji wanapoburuzana uwanjani, wanapocheza mpira.
Kwani aliyeshinda si ndo kacheza vizuri lakini?
Hayo ndo maneno Pele aliyotuaminisha, maneno ya kipumbavu hayo. Ya kwamba aliyeshinda ndo kacheza vizuri.
Ndio.
Hapana, wakati mwingine unaweza kupata bahati. Bahati.
Kumbe zingine bahati.
Wakati mwingine bahati. Wewe kwa mfano kama namba 2 wa Yanga anainama, mtu anafunga, si bahati hiyo?
Kwa hali wamepata bahati.
Bahati. Goli la pili ndio lilikuwa la ndo lenyewe. Ndio unapigwa, unakwenda unatafuta nafasi, unarudi unatafuta engo, golikipa kafika hapo unaiweka. Goli alilofungwa Azam ndio magoli unaweza kusema magoli mazuri, na goli alilofunga nani la kusawazisha nani yule?
Kitambala bora.
Kitambala bora. Ndio magoli ambayo unaweza ukayazungumzia. Sio, unaelewa?
Ila yule seka yule. Kitambala bora.
Kitambala bora kama ukimpa asiwe na kazi ya kutembea kukimbia kimbia, kwamba umkute kazi yenu ni kumpa tu.
Mwacha na mabeki wanne anapiga.
Ni striker wa kizamani, lakini mkimpatia anawapeni kitu.
Kweli kabisa.
Yeye ni striker wa zamani. Yaani hataki kuwa na kazi nyingi hizi, arudi kati atafute mpira. Wewe mpe sehemu ya finishing tu. Mpe mpira aina yote kwenye finishing. Anakupa goli.
Mpira ukitoa pale salama.
Anakufunga.
Waage mimi niondoke shemeji.
Acha tumuombe Mwenyezi Mungu tuangalie kama nilivyokuambia. Nipe hizo siku mbili, kuna majibu nitakupa. Simba naenda robo finali au haendi? Nitakupa mimi taarifa.
Sawa, hamna shida shemeji.
Ile kupenda mpira inahitaji roho ngumu.
Kwa nini?
Yaani unakaa kama upande wa shetani vile rafiki yangu. Kwanza kuna mambo mengine unavumilia Mimi kweli naweza nikawa
Wewe kama wewe ulivyo upande wa shetani. unaongea vitu havieleweki.
Mechi tatu.
Point zero.
Point zero.
Hakuna timu yoyote ambayo iko Champions League yenye pointi za kwako. Haipo.
Safari yetu imepatikana. Lakini tutafufuka, hatuwezi kumaliza na zero kabisa.
Lazima mpate mtu akumuone.
Tutapata Wakulala naye.
Nyonde yupo tu.
Na usishangae shemeji.
Mara pap. Umeenda
na 9. Na ukiona nachukua 3 Dar es Salaam. Simba kaenda robo finali.
Mimi nalisave hilo shemeji.
Baki nalo. Ukiona Simba anapata Dar es Salaam pointi 3. Anasafiri. Simba kaenda robo finali.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Una lingine?
Niombe afya njema.
Una lingine?
Niombe afya njema siku mbili hizi.
Unataka kwenda wapi?
Nipo hapa mjini.
Upo hapa mjini?
Nawasiliana na watu na kutaka kuweka mambo sawa kwanza kidogo.
Sawa shemeji. Kwa Mkapa toki mtu.
Ilikuwa zamani hiyo Ilikuwa zamani.
Ilikuwa zamani. Sawa.
Yule alikuwa anatuambia hatoki mtu. Wakati ulishapita.
Ushapita.
Lazima tutengeneze mazingira mengine mapya. Lakini nitakwambia nipe siku mbili. Nitakwambia mimi.
Sawa shemeji, mimi ngoja nikukimbie.
Tuko pamoja.